Hapa Tanzania kuna nabii mmoja ambaye alishamiri sana. Acha niseme huyo mmoja, kwani sina uoga kusema jina lake, kwani hawezi kunipeleka sehemu. Kwenye mitandao naona amejiandika kama kiboko cha wachawi. Si mwishapata picha yake? Anaitwa nani? Nabii Kiboko. Sasa watu wakisikia kiboko cha wachawi na watu wanavyoogopaka wachawi, si anabeba watu wote huyo? Sasa huyu anasema hivi, wakiweka Mungu hapa na pesa hapa, yeye anachagua pesa. Wanaweza turumie sana. Lakini anaitwa nani? Sasa unabii wake unapeleka watu wapi? Ina maana unabii wake unalenga mafanikio ya mwili, haulengi mafanikio ya kiroho. Kwa sababu ikiwa mtu amefikia hatua ya kulinganisha Mungu na pesa, amechanganyikiwa huyo. Mungu halinganishwi. Mungu hana mfano. Lakini yeye amelinganisha Mungu na nini? Na pesa. Hata waandishi wa Biblia kuna sehemu moja nyingi wamezikosea sana kulingana na upeo mdogo wa lugha ya Kigiriki na Kiebrania kutokuielewa vizuri. Na mimi kuna andiko ambalo linachanganya watu katika Biblia ambalo linasema ya kwamba msimlinganishe Mungu na pesa. Kwa sababu hakuna mtu aweza kutumikia mabwana wawili. Uweze kutumikia Mungu na pesa. Hiyo tafsiri iko mbaya. Sio vile. Katika Biblia ya asili ya Kiebrania inaita ile neno mamon. Mamon sio pesa. Tuko vizuri? Tuko pamoja? Mamon sio pesa katika Kiebrania aidha katika Kigiriki. Mamon inamaanisha mzimu unaotoa pesa. Kwa hiyo aliye na tabia ya kujilinganisha na Mungu ni shetani. Lakini pesa ni kitu, kitu kikalinganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapima unabii kwenye kipimo cha pili katika kiwango cha kuabudu. Ikiwa nabii unabii wake unalenga mafanikio ya kimwili, huyo ni nabii feki. Sema nabii feki. Mtu anatabiri ili apate pesa. Bwana atuhurumie sana. Nitakwenda kutoa na maandiko. Tunaposoma waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 15 kwa 16. Petro wa pili mstari wa pili 15 kwa 16 inasema, wameiacha njia iliyonyooka. Ni wanani hawa? Manabii. Wameiacha njia iliyonyooka, wakapotoka na kuifuata njia aliyoifuata Balaamu. Balaamu alikuwa nani? Nabii. Ina maana wao manabii wanaopenda pesa kuliko kumwabudu Mungu wa kweli, wameiacha njia iliyofanya nini? Iliyonyooka. Ukienda kwa mtu ambaye anaitwa ni mtumishi wa Mungu na anatanguliza mapesa pesa mbele, usimwamini huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema kwamba wameiacha njia iliyonyooka walioifuata Balaamu mwana wa Beori, ambaye alipendelea kupata faida kwa kufanya udanganyifu, akakaribiwa kwa ajili ya uovu wake. Punda ambaye hasemi alinena kwa sauti ya kibinadamu, akaukomesha wazimu wa huyo nabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Watu wanaotumika huduma za faida hawatumikii Mungu, wanatumikia tumbo zao. Haleluya. Kipimo cha pili cha unabii ni katika viwango vya kuabudu. Nabii anatakiwa atumike ili Mungu atukuke, yeye asionekane. Lazima sisi tushuke, Mungu asimame. Lakini sisi tukianza kusimama, tunashusha utukufu wa Mungu. Na wengine bila haya tunasema nilikuombea ukapona. Wewe ndio ulimponya. Aliyeponya ni Mungu kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sema amen. Anayeponya ni nani? Ni Mungu. Na katika hiyo lugha hiyo ambayo mnakuwa mnaitumia, mimi nimekuponya, ilisababisha Musa asiingie Kanaani, kusema kwamba niliwapa maji. Mungu akachukizwa, unachukua utukufu wangu. Akamwambia panda kwenye mlima, chunguli, ona Kanaani ile, hutoingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hataki mtu yeyote kuchukua utukufu wake. Kwa hiyo nabii akianza kufanya unabii kwa ajili ya kutaka maslahi, ameshachukua utukufu wa Mungu, kwa sababu anataka yeye aonekane ili watu wamwabudu yeye, wamwamini yeye. Cha ajabu, mama mmoja wa maombezi anamwombea mgonjwa, anampa masharti ya kwamba siku ya kuja kushuhudia hapa huu muujiza ambao nimekutendea, anamwambia muujiza ambaye alimtendea, muujiza ambao nilikutendea, usipoleta mbuzi nitarudisha huo ugonjwa. Yaani wewe ndio ulidownload huo ugonjwa, unaweka na password yake. Kwa hiyo uta unlock password na una uwezo wa kulock ile password. Hiyo sio huduma ya Mungu. Mungu atumike kwa design hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Balaamu alilaaniwa, punda ambaye ni mnyama ambaye hasemi. Balaamu alichukua rushwa, amepewa rushwa na Balaki aende alaani taifa takatifu la Mungu. Nani alikwambia watu wa Mungu wanalaaniwa? Hatuna laana sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna nukta sisi, hatuna mikosi sisi, kwa sababu tumekombozwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu ya mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalisho na manabii. Kuna watu wengine wanatumia mambo yao tu, lakini wanajificha kwenye neno la Mungu. Wamevaa vazi la kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali. Hebu mtu anakuja kwako ni mgonjwa, hajiwezi, ili nikufanyie mfungo ulete 200,000. Sasa huyo mgonjwa analeta 200,000 wapi? Na amekuja kwa nani? Kwa Yesu. Kwa Yesu nako kuna bile. Haleluya, haleluya. Yesu anasema, anaambia manabii kwamba kila aliye na kiu aje kwangu atapata maji kwa pesa. Aliye na njaa aje kwangu atapata chakula, atapata kwa pesa. Kwa Mungu ni vya bure tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitakwenda kufungua hili somo vizuri kwa sababu ninaona hatari katika hii engo. Ni kweli manabii wanatakiwa wapate fadhila. Si wanakesha kwa ajili ya roho zetu? Si wanaomba kwa ajili ya roho zetu? Je, Biblia inawaruhusu kutuomba pesa? Jibu ni hapana. Lakini sisi tuguswe tuwape imani. Sisi tuguswe tuwabariki, wasitulazimishe kuwabariki. Wakitulazimisha sisi kuwabariki, wanajiweka kwa nafasi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ninaleta hitaji kwako kwamba kabla sijaenda mlimani, leta pesa. Hata kuomba kama utaacha. Nitaenda kwa Yesu, anapana cha bure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikupi pesa, nikikupa pesa ninanunua hiyo huduma, ninanunua huo mfungo, ninanunua hayo maombi. Mimi nijisikie nimepana hitaji. Lazima nisapoti huyo mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na hapo kuna vitu viwili ambavyo nataka niseme kwa manabii na watu wanaowaendea manabii. Manabii, kuanzia leo muache kuomba watu pesa. Na watu ambao mnakwenda kuombewa na manabii, muwe na ile roho ya shukurani. Haleluya. Jua ya kwamba yule mtu angefanya shughuli zake, lakini ameziacha kwa ajili yako uguswe na utoe kadiri na uwezo wako, bila sharti, bila kulazimishwa. Akikulazimisha huyo sio Mungu. Akikulazimisha anatumikisha miungu huyo. Akikulazimisha na mambo yake anafanya, labda anafanya gharama za kununua vizimba, anataka arudishe gharama zake. Huyo ni nabii wa uongo, wala usimwendee. Nabii wa Mungu anaomba kwa bure, kwani kazi ya Mungu haina gharama. Maombi haina gharama, ni kuanguka tu, tunapata sauti na Mungu anajibu. Haleluya. Kama kuna kuwa gharama, hatuko tofauti na waganga wa jadi ambao wanaomba viingilia pori kwamba ukinipa hizi pesa nitakwenda kununua hiki na hiki. Ina maana ya kwamba hawa watu hawa wanatumikisha mazingaombwe.
Zinakwenda kununua vitu vingine, anachanganya ili afanye maombi. Sio maombi ya kimungu. Jina lako linapelekwa kuzimu pasipo kujua. Usiende kwa nabii wa aina hiyo. Ni nabii tapeli huyo, nabii wa uongo, nabii anayetaka faida. Balaamu alikemewa kwa ajili ya kutaka pesa za aibu. Punda asiyesema akasema, akakomesha wazimu wa nabii yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuanzia leo usikubali kuweka hitaji kwa pesa. Kama atakataa, akatae. Hutokufa. Wewe unaamini kila mtu anaombewa? Eh? Shida moja, tunakuwa wadhaifu. Tunapenda sana kuombewa kuliko kujiombea. Biblia haijasema waombee pasipo kukoma. Ombeni pasipo kukoma. Kwa hiyo wewe mwenyewe uombe pasipo kukoma. Yakiwa magumu kwako, ndio tunafanya huduma shirikishi sasa. Unatafuta msaada wa watu wengine wakusaidie. Haleluya. Haleluya. Na nikija kwako usiniambie utaenda mlimani, anze kuniambia gharama za mlimani. Ya kwamba nitaenda mlimani nitanunua sukari. Yesu aliendaka na sukari, eh? Yesu aliendaka na chumvi, eh? Yesu aliendaka na soda, eh? Yesu aliendaka na juice mlimani, eh? Alienda mikono mitupu. Wewe unafunga, unafanya bajeti ya mfungo. Ni mfungo huo, ni sherehe ambayo utafanya baadaye. Eh? Kwamba tukifunga tutafungua, tununue mfuko wa sukari. Mnakwenda kufunga, mtakuwa na mawazo kwenye mfungo kweli? Mtakuwa akili zenu, mtakuwa mnaomba, mnaona sukari. Yaani ile siku ikikaribia tutaenjoy. Na haya maisha ya njaa watu hawataona kitu kingine. Ukiuliza watu mmefunuliwa nini katika mfungo, watu wanaona sukari, watu wanaona maandazi, watu wanaona mikate, kwa sababu imepangwa budget, kisha mfungo tutakula. Vya Mungu haviko hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amena. Kufunga ni kuutesa mwili, na kufunga ni kupatia mtu wa ndani chakula. Lazima mtu wa ndani naye ale, mtu wa nje azofike. Mtu wa nje akishiba sana, mtu wa ndani anazofika. Kwa hiyo ikiwa wewe unapenda sana kula, utakuwa na nguvu chache kiroho. Yule mtu ambaye anafunga sana anakuwa na nguvu nyingi kiroho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapofunga unafanya gharama ili nafsi yako ishibe. Hautafanyia mtu mwingine. Unafunga kwa faida yako. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo mengine tunayawazawaza, tunayabunibuni kwa ajili ya kutaka tu Biblia ilisema hivi wapi na wapi. Tunaendelea na andiko letu. Pia tunaweza tukasoma waraka wa pili wa Petro, aidha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili 1:21 inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unabii haukutoka popote kwa mapenzi ya wanadamu. Hili ninaliona sana kwa Wanigeria. Wana uzoefu sana wa kufanya mautabiri kwenye mamidia. Alafu anauliza mtu, can I prophesy for you? Nabii anauliza nikutabirie. Wewe uliviona wapi? Wewe ulimsikiaka wapi? Hivyo wewe una uwezo kupangia Mungu appointment. Na waombaji wengine wako hapa, wamama wa vyumba. Tusichekeshe kazi ya Mungu, eh? Wengine umepanga na siku za ufunuo. Eti mama fulani anakuwa na siku fulani ya ufunuo. Hiyo sio taratibu ya Mungu. Ufunuo wa Mungu unashuka tiktak, bila kupangilia siku, bila kupangilia muda, bila kupangilia saa, bila kupangilia dakika. Hata hapa Mungu atashuka na atasema. Mungu apangilie siku ya ufunuo. Mungu apangilie siku ya kutabiri. Mungu hana muda. Una uwezo wa kumpangia Mungu siku, una uwezo wa kupangia Mungu saa. Anashuka muda wowote na analeta ufunuo kadiri na apendavyo, na anasema na watu wake kadiri anavyopangilia yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hatusomi maandiko tunaenda.
Kama fulani leo kuna ufunuo, unaenda kabisa. Ufunuo umepangiliwa, sio wa Mungu huo. Hatuwezi tukapangilia Mungu ratiba sisi. Na Mungu hawezi kuwa na siku special ya kutabiri. Huo ni uongo, haipo ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii unashuka wenyewe. Mungu atashusha tu. Asiposema na nabii, atasema na mtu mwingine. Na watu tunasema ya kwamba kuna unabii na kuna neno la unabii. Kama nabii atasema, neno la unabii litashuka tu kwa mtu mwingine. Wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuwezi kumpangilia Mungu. Hakuna siku ya ufunuo, haipo. Mungu mwenyewe anashuka katika huduma. Akiamua kushuka atashuka. Unajua tunachekesha sana. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kituko. Tumeingiza ushirikina ndani ya kanisa. Mnafanya vya kwenu mnavyovijua, siku ambayo umefanya maagano na mizimu yako unaiweka ni siku ya Mungu. Acha masarakasi kwenye kazi ya Mungu. Mungu hataniwi kiasi hicho. Mungu si wa mchezo.
Amen, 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 amen.
Mungu sio wa ziaka. Mungu wetu sio wa ziaka.
Amen.
Mungu wetu sio wa ziaka.
Amen, amen, amen.
Hata hapa ninafunuliwa na sijapanga ratiba. Hata hapa ninaona maono na sijapangilia siku. Lakini Mungu anaonyesha, Mungu anafunua. Na wapo wengine wanafunuliwa hapa katika ulimwengu wa roho, wanaona vitu sivyo cha kupangilia, ufunuo unashuka tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yananiambia kwamba akiwepo nabii katikati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika ndoto na katika maono. Haleluya. Tunapolala tunafunuliwa, tunapotembea tunafunuliwa, tunapokaa tunafunuliwa. Unabii unatukuta kokote pale tulipo, kwani Mungu anatufunulia katika ndoto, katika maono.
Amen, amen, amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Siku moja kunafanyika interview ya walinzi. Si wanataka wajue yule ambaye anaomba ombi la kuwa mlinzi, wajue ya kwamba atakuwa makini katika kazi ya ulinzi. Sasa swali lilikuwa hivi. Mlinzi mmoja alikuwa kwenye geti la ulinzi usiku, Mlinzi akaota ndoto ya kwamba bosi wake ametoka na gari lake kwenda kwenye ofisi, na wakati alipokuwa anajielekeza ofisini akafanya ajali. Sasa yule mlinzi akamwambia bosi wake ya kwamba leo nimeota ndoto ya kwamba ukitoka ukienda kwenye ofisi utafanya ajali, kwa hiyo usingeenda leo. Yule bosi hakukubali, akaenda kwenye ile ofisi. Kufika njiani akafanya ajali. Swali ni interview ya nani? Ya walinzi. Swali inakuja, kosa ni kwa mlinzi, kosa ni kwa bosi? Nani anajibu? Ukitaka kujibu inua kidole. Kosa ni kwa mlinzi. Amen. Ampe makofi mazito mtumishi wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Hiyo ndiyo jibu. Wala tukio la ajali halikukuwepo, wala hata ndoto hakuota, kwa sababu mlinzi halali. Sasa unalalaje? Unaotaje? Mtu anaota mpaka alale. Kwanza ukiota unafukuzwa kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Ndoto ya mlinzi inakuwaka. Wewe umeajiriwa kulala, umeajiriwa kukesha. Haleluya. Haleluya. Hivyo ukiwa unafanya kazi ya ulinzi, ukisema kwamba kosa ilikuwa ya mlinzi unakosa. Ukisema kosa ilikuwa ya bosi unakosa. Jibu ni kwamba mlinzi hatakiwi kulala. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Asante sana. Wangapi wananielewa?
Amen, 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 amen.
Asante sana. Hivyo unabii dhahiri ambao unatolewa unatakiwa ufuate protokoli za Mungu.